Sasa leo ndio ile siku tumekuwa tumengoja kwa hima. Tumecheza hii county league na tumeicheza for almost 30 weeks. Up to date is an average of 30 weeks. Ndio siku ya leo imefika. We were lucky that tulicheza na over 26 teams and tuka emerge the best. And first of all, nataka kuchukua hii opportunity ku thank all the fans. In these 30 weeks, majority of the fans wamekuwa na sisi popote pale tulipo. I take also this opportunity to thank Bunge leadership. Wao pia walitupatia conducive environment kuhakikisha kwamba Jacaranda Bunge FC inafika pahali imefika. Now, I'm also taking this opportunity to thank all well-wishers. Kwa wale wametuona leo ya kwanza ama wametujoin juzi ama hivi karibuni, Jacaranda Bunge FC is nearly 1.5 year, if not two. Tumecheza sub-county league and luckily enough tulikuwa na jezi moja na mpira mbili. Watu wengine wakaanza kutuita ile timu ya mpira mbili. But I also thank the players wenye tulitoka nao chini na wenye wametujoin kwamba hiyo haikuwa demoralized, kwamba mtu anakuambia sisi nyinyi wanga ni timu ya mpira mbili. They took it positively na wakahakikisha kwamba the sub-county league tunapita with just one jersey. Fast forward, we were promoted with merit to county league, and county league we set the target as the management of Bunge FC, the technical bench, and the entire playing unit. And the target was done the third match of the league, that the only thing we want is that we must emerge the best and we carry this. And luckily enough today, ndio hii tumeibeba. Every support, we will never take it for granted. Today, we are going to regional league. Officially, without any iota of doubt. The regional league, again, we will set the target and we will report to our fans and to any stakeholder what we will do, because we must believe in ourselves. I can tell anyone here that whatever you do, just do it. Just do it. Mambo mtu atakwambia nini nini nini, hii maneno inakuanga mingi. Kwanza kama watu wako wengi pahali, watu watakwambia mambo mingi.
Lakini kama umeanza kitu, ujaribu uifanye na ujaribu kutimiza. I want to take this opportunity, first of all, to introduce Jacaranda FC Bunge Management, and I will only request for a name because of time, Mr. Speaker. Then I will follow with technical bench. Then I will give two players katika msanjari huo. The Bunge management, I saw the former president, I saw the coach. The Bunge management, Bunge FC management, I saw, nimeona Ken, I don't know, Jakochia, where are you? Ulinge yaute. Very good. Just name, na sitaki kuintroduce, maybe naweza sema jina si yake. Yeye ndiye aseme jina yake ni nani.
Habari ya bunge ya Jacaranda. Kiswahili imekuwa ngumu. I'm not in the best shape in terms of health, but I'm very glad to see this and thank you to the team and all stakeholders. Mi naitwa Nicholas Opio. Asante.
Thank you very much, Nicholas Opio. That is one of the management Jacaranda Bunge FC.
Good evening, all of you. Good evening. Yeah, I'm Okoth Jakochia. Mi ndio Bunge FC Secretary. Asanteni sana.
Thank you very much.
Asanteni sana. Kwa majina naitwa Nywele Sauce. Mimi ni bunge Prime Minister Kenya and abroad. Pande ya football, mimi ndio nimesimamia welfare ya players wote na mimi ndio psychologist wa hii team. Kitu ya pili, leo sitaki kuongea mingi kwa sababu leo si siku ya siasa, lakini kwa ule mtu ambaye amesimama na wewe lazima appreciate. Mimi nataka kusema hivi, wanabunge wa Jacaranda, mumeona zile vitu ambazo zimeendelea. Hii kikombe tumeng'ang'ania mpaka tumefika mahali leo tumeifikisha kwa hii bunge, lakini kwa ule mtu ambaye amesimama na sisi lazima turudishe shukrani. Mimi nataka kuambia mama yetu Agnes Kagure, kwa sababu leo asubuhi nilimpigia jana na tukaongea na huo mama, na huo ni mama mwenye ana kiti yote Nairobi, na ame make sure hao vijana wameenda game wakiwa wameshiba, ndio wasiseme ati wameshindwa kwa sababu ya njaa. Makofi kwa huyo mama. Kitu ya pili nimemwambia hapa kwa bunge kuna mafans wengi na kuna venye wengine hawana, wako na challenge ya fare. Mama ametutumia magari. Wapi makofi ya mama? Huyu mama ame make sure hao vijana wamekunywa maji. Wapi makofi ya mama? Na huyu mama ame make sure sasa hivi venye hao vijana wamemaliza kazi hivi wanaenda kunywa chai ya mbao mbao. Wapi makofi ya mama? Na huyu mama ame make sure kila kijana wa timu hapa na official, kila mtu amekula ndizi mpaka katapika. Wapi makofi ya mama? Na ame make sure mafans wote wamevaa jezi. Wapi makofi ya mama? Na ndio kwa maana nasema hivi, ule mtu ambaye anakumbuka wakati wa shida, we pia kumbuke wakati wa furaha. Najua hapa ma players nyinyi wapiga kura wa hapa, na najua kuna wenzenu hapa wenye wako na ID. Ukifika kwa debe, please tafadhali angalia nyuma, mtu mwenye amesafa na wewe, kumbuka mama wetu Agnes Kagure. Asanteni sana, na pia nimeshukuru wale wageni pia wenye pia wameingiza mkono. Naona leo tuko na wageni na pia wamechip in kwa hii maneno yetu. Kwa hivyo mimi nashukuru watu wote na nashukuru mafans wetu wote sababu mmekuwa na roho mzuri, na nashukuru maplayers wote leo wamejitolea na ofisi ya bunge wote tumesaidiana kwa pamoja. Asanteni sana, mzidi kuwa na hiyo roho.
Thank you very much. The second batch that I will give opportunity. Unfortunately, Ken amesema vitu mingi. The second batch, I'm not expecting to sema vitu mingi because of time. Mr. Joshua, come forward and introduce yourself.
To the management, Of the Bunge la Mwananchi Jacaranda, management of the Bunge Jacaranda, Jacaranda Bunge FC, to our fans, good evening. This evening, I, as Joshua Omondi Odhiambo, the assistant coach, I'm very much happy for what the fans plus the management and the players has done today. It was not a walk in the park, but finally we have made it. Now we are encouraging you, the fans, you stand by us to the next level we are moving. Be blessed.
Thank you very much. To the team manager, I want you to introduce the rest. The three.
Coach Kalvo, Coach Radin na
Na tuigonge chap chap ili kuna maneno ile.
Wanabunge, hamjambo. Mi naitwa Coach Emmanuel, mi ndio coach wa Bunge. Asante.
Habari zenyu? Kwa majina naitwa Haron Jaha, msaidizi wa kocha hapa.
Bunge la Wananchi.
Nguvu mashinani.
Bunge la Wananchi.
Nguvu mashinani.
Kwanza nashukuru sana mafans wetu wote and the bunge leadership, to our players na fans wetu na kila mtu mwenye amejumuika na kusimama na sisi at this particular moment. We are grateful for that good job. Lakini pia lazima we have to appreciate the coaching unit. I think we have got very good systems of play, very good patterns of play, and I think it may work, and we are very grateful for that good cooperation from the technical bench. So football is general. Football ni general sana, inaunganisha mambo mingi kabisa. So kila mtu akona each and every individual has got a role to play. The fans as the number 12, si ndio? Wamefanya kazi yao, si ndio? Na umejua pia kwa bunge pia mimi ni general, sipendagi mambo za mainvestigation mingi pia. Watu wakiwa kwa mambo kama hii na watu wanaongea ongea hivi mingi wana disrupt. So otherwise to each and everybody mwenye amechip in one way or the other, actually we are very grateful. Na tunashukuru na Mungu aendelee kuongeza yale hayo mengine ametoka.
Sawa sana. Sasa hawa ndio wasaidizi wangu na majamaa, hii bunge tumetoka nayo mbali. Mimi nilianza kama player, nikakuja coach camp player, tukatoa team sub county mahali ilikuwa, tukafikisha mahali pengine, wengine wameendelea mpaka mahali imefika. Hii bunge naiamini na vijana wangu na waamini, bunge tunaenda mbali. Kwa majina ni Fred Kaderi, team manager wa bunge Jacaranda.
Thank you very much. The second, I think the second last, Daktari. Daktari, simama hapa uambie wewe ndio wewe unatibu watu.
Daktari Alois, huyu ndio mganga wa
Sema English.
Salama.
Nzuri sana.
Doctor.
Asante sana. Huyu ametusaidia the entire season. The simple he has done, we congratulate him. Finally, mtu ya kupiga picha. Hizo picha zetu huwa tunaziona kidogo kidogo. Tusalamie tu.
Ni good evening. Today we are very happy. Leo ndio ilikuwa siku ya mavuno. Tushapanda, leo tumevuna. Na appreciate all the people wenye wametembea na sisi. Thank you very much.
Finally, I want to give, where is Aura? Kuja. Kwa wale wenye hawajaona, walikuona, hawajawahi kukuona, walikuona kwa goli. Sasa waambie hiyo mambo yote.
Oh, protocol observed. Mi naitwa Erickson Aura. Mi ndio goalkeeper number 2 wa Bunge FC. Na asanteni kwa mafans sana sana, mmesimama na sisi throughout venye tulianza from day one. So I think hiyo ndio last day ya county league. So on my side, kwa side ya magolikipa, na tunawashukuru sana. Maybe kwa defense pia tunawashukuru, maybe attack watachukua time yao. Asanteni.
So umeruka watatu. Waongelea players.
Oh, sawa.
Of players tunawashukuru, hata nyinyi huwa mnaona venye tukiwaona tunatoa kucha zetu, tunawapenda na venye tunapanda kwa ligi nyingine juu hii tumemaliza, bado muendelee tu kusimama nao. Wengine bado ni vijana wadogo, mwashikilie mkono. Hiyo encouragement ni muhimu. Mmesimama na sisi, imetupatia morale kuanzia day one mpaka mwisho. Tunawapenda wote.
Thank you very much. Thank you very much. There will be a celebration for Jacaranda Bunge FC, and we are expecting maybe well wishers. Wacha mdozi aongee kwanza alafu ndio nimalize.
Halo Mweshi, tuko kwa bunge katikati, tuko na players, nimeweka kwa loudspeaker 0700 1323 19. Haya, huyo ni Mheshimiwa Babu amepiga simu.
Kabisa tuko.
Sikiza players.
Mweshi aje? Mweshi. Nakusikia.
Gavana tuko, gavana. Gavana tuko.